Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya taarifa mbaya ambayo siku ya leo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na mwandishi wa habari katika kituo cha TV cha ITV, bila kusahau kituo cha Radio 1, ambapo ifahamike huyu si mwingine ni Blandina Sembu. Ifahamike ni moja ya watayarishaji wa kipindi cha Jarida la Wanawake ambacho kinaonyeshwa katika TV ya yani kituo cha ITV. Fahamu ya jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni limethibitisha kutupa kwa mwili wa aliyekuwa mwandishi wa habari ITV na Radio 1 na mtayarishaji wa kipindi cha Jarida la Wanawake Blandina Sembu katika eneo la njia panda ya ITV na watu wasiojulikana waliokuwa wakitumia gari aina ya Noah, na jeshi hilo limesema litaendelea kuwatafuta watuhumiwa wote waliohusika na tukio hilo, kwa sababu ukiangalia mwanamama huyu ameweza kuuawa kikatili na ni moja ya waandishi ambao alikuwa akipendwa sana kutokana na kipindi chake cha Jarida la Wanawake katika kituo cha radio cha Radio 1, bila kusahau kituo cha TV cha ITV, ambapo kituo pia cha ITV kimeweza kuthibitisha na kuripoti taarifa za uthibitisho kuhusu kupatikana kwa mwili wa mwandishi wake wa habari Blandina Sembu ukiwa umetupwa njia ya panda ya ITV Mwenge, Dar es Salaam. Na taarifa hiyo inasema polisi Kinondoni wamethibitisha kutupa kwa mwili huo mwandishi wa redio, lakini hadi sasa watu waliofanya hivyo hawajajulikana, lakini imeelezwa gari iliyokuwa imetumika ni aina ya Noah na polisi wanaendelea na msako. Poleni ITV na familia, ndugu jamaa na marafiki wa ITV ambao wote wameweza kuguswa na msiba huu, kwa sababu ukiangalia ni msiba wa kikatili sana. Mwanamama huyu alikuwa ni moja ya watu wanaoendesha kipindi cha Jarida la Wanawake. Watu wengi wanampenda sana. Kabla tujaendelea mbele, tuambie kwa upande wako wewe unamkumbuka vipi mwanamama huyu, kisha tuambie msiba huu umeweza kukugusa vipi, kwa sababu ukiangalia ni mwanamama ambaye ni moja ya wanamama ambao walikuwa wakiendesha kipindi cha Jarida la Wanawake. Baada ya tukio hili kutokea, tumeona wadau wengi wameweza kukomenti. Huyu ni Pacom 236 ameweza kuandika hivi: Jamani, vizuri ya vidumu, mwanaharakati ambaye ulemavu haukuwahi kuwa kikwazo cha kupambana kwake. Da, Mungu ampumzishe pema na Mungu awafichue waliofanya unyama huu. Lakini Zangazanga Senior ameweza kuandika ulemavu waliokuwa nao wameona utoshi, wameamua wamuondoe kabisa. Du. Mishalmisha ameweza kuandika hivi: jamani Mungu, kwa nini unaruhusu watu wabaya kufanikisha kufanya mahovyo yao? Lakini huyu ni Veleji Yano ameweza kuandika da, huyu dada jamani, watu hawana utu, mkono wenyewe nao anao mmoja tu da. Miss Von ameweza kuandika da, jamani binadamu. Yanga Fulldoze ameweza kuandika du, hatari sana hii. Na Wema Sweet Bets ameweza kuandika RIP Blandina Sembu, mwanadamu si watu bora. Bora mnyama unaweza kumkimbia, kaeka vimoji vya kulia. Lakini ukiangalia kwa mtu mwingine Maima 49 ameweza kuandika jamani, binadamu hawana huruma na wala hawamwogopi Mungu. Matola Manimba ameweza kuweka vimoji vya kushangaa ikiwa mdomo wazi. Lakini Sajafali ameweza kuandika hivi, Saja Jafali ameweza kuandika hivi: matendo mengine mpaka shetani mwenyewe anakaa pembeni kujifunza. Du, akaeka vimoji vya kulia. Lakini Siakimei ameweza kuandika hivi: mbaya sana, sheria ichukue mkondo wake. Editor Valence ameweza kuandika jamani, dada wa watu alikuwa mlemavu wa mkono, binadamu hawana huruma. Lakini Nuhu Radhi ameweza kuandika inna lillahi wa harjun, ukapumzike kwa amani. DM Sekefu ameweza kuandika so sad kwa kweli, da, Mungu awahukumu wao wauaji. Lakini Chom Pangazi ameweza kuandika Mungu wangu, Mungu wangu, nini hiki jamani, uwi, akaweka vimoji vya kushangaa. Na Juma Kigomoa ameweza kuandika wa kuanza naye huyo aliyetambua aina hiyo ya gari, watu tumekuwa na roho za ajabu. Hiyo ndiyo taarifa ambayo kwa sasa ina trendi kuhusiana na aliyekuwa mmoja ya waandishi wa habari katika kituo cha radio cha Radio 1, bila kusahau kituo cha TV ITV. Moja ya watu ambao walifahamika sana Blandina Sembu. Siku ya leo jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni limethibitisha kutupwa Kwa mwili wake aliyekuwa mwandishi wa habari wa ITV Radio 1 na mtayarishaji wa kipindi cha Jarida la Wanawake Blandina Sembu katika eneo la njia panda ya ITV na watu wasiojulikana waliokuwa wakitumia gari aina ya Noah. Vile vile fahamu, jeshi la polisi limesema litaendelea kuwatafuta watuhumiwa wote waliohusika na tukio hili. Dondosha kwa upande wako, msiba huu umeweza kukugusa kwa aina ipi? Kwa sababu ukiangalia Blandina Sembu alikuwa ni mmoja wa walemavu, yani alikuwa hana mkono mmoja, lakini jitihada zake za kupambana ili apate chochote kitu, basi ndo hivyo ameweza kukutwa na umauti, na siku ya leo mwili wake umeweza kutambulika katika njia panda ya kuelekea katika kituo cha redio cha ITV. Dondosha maoni yako kwa upande wako, umeguswa vipi na msiba huu? Asante kwa kuwa nasi. Tunachokusihi tu, kama hujasubscribe, subscribe, usiache kucomment, kulike na kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.